Mtakatifu katika maisha yetu. Watoto wetu wanahitaji Roho Mtakatifu atembee. Ukianza kujazwa Roho Mtakatifu wa mtoto, unaishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu, unaishi kwa haki, hata haubabaishwi na kitu chochote, bali Mungu hukusikia na hukutumia kwa kila hali. J maana yake ni 10. Wafundishe watoto wako kuwa Mungu anawapenda na ana kusudi maalum juu ya maisha yao. Wafundishe watoto wako kwamba Mungu anakupenda na ana makusudi maalum juu ya maisha yao. Hapo utasoma Luka 1:17 hadi 13 hadi 17, Rumi 8:30, halafu Petro wa kwanza 1:3 hadi 9. Mimi nakwenda kusoma Petro wa kwanza sura ya kwanza 3 hadi 9. Nakwenda kusoma hapo Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro 1:3. Biblia inasema 1:3, ahimidiwe Mungu wa Baba yetu Bwana wetu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili, ili tupate tumaini lenye uzima wa kufufuka kwa Yesu Kristo katika wafu, tupate urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni, uliotunzwa mbinguni na usiotunzwa duniani, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu. Watoto wetu wanalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Mnafurahi sasa wakati huo, ijapokuwa na kwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu, ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Naye mwampenda ijapokuwa hamkumuona, ambaye ijapokuwa hamuoni sasa mnamwamini na kufurahi sana kwa furaha isiyoonekana yenye utukufu, katika kuupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu, yaani wokovu wa roho zenu. Naishia mstari wa 9. Mungu akusaidie kuwafundisha watoto wako kuwa Mungu anawapenda na ana kusudi maalum juu yao. Mungu hawajawahi kumuona wala Yesu kumuona, lakini wataona mambo makubwa mengi sana ambayo yatawaongoza, ambayo yatawapigania, ambayo yatawasaidia, ambayo yatawaongoza. Haya, K, waelekeze watoto wako kwenye neno la Mungu, kwenye njia ya mazungumzo na ibada za maombi ya pamoja katika familia kila siku. Waelekeze hao watoto wako. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 9. Wana wa Israeli walifundishwa juu ya kuelekeza watoto wao kwa sababu walijua wao kwamba watakwisha. Kumbuka kwamba wana wa Israeli walipotoka Misri, sio wote waliofika Misri, bali ni watoto waliozaliwa njiani ndio waliruhusiwa kufika Misri. Wewe inawezekana upo katika mji huu au wa Dar es Salaam au mahali pengine popote, lakini usizani kama mtoto wako naye ataendelea kukaa hapo ulipo. Mtoto anahama, anakwenda kutafuta maisha sehemu nyingine nyingine ili aweze kukizi maisha yake. Usimwekee wigo mtoto, mwache mtoto aende, utaona mambo makubwa. Na sisi wazazi walituacha tukaenda, na ndiyo maana leo tunatembea katika jiji la Dar es Salaam mahali popote, kwa sababu wazazi wetu walituruhusu tukaenda. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 9, Biblia inasema, lakini jihadhari nafsi yako, ukailinde roho yako kwa bidii, usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako, yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako. Bali wajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako. Wajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako mambo yale uliyoyaona. Kwa mfano, kama mimi nikawajulisha niliyoyaona, mimi sikuwa Misri, nilikuwa dhambini. Wewe ulikuwa Misri, ulikuwa dhambini. Wote tumetoka, tumeokolewa kutoka dhambini. Kwa hiyo tuwaelekeze watoto Wasirudie yale matapishi tuliyotapika ambayo zamani tulifanya. Hapana, bali watoto wetu tuwatengenezee njia nzuri ili waweze kumwona Mungu vizuri. Kumbukumbu ya Torati sura 6 mstari wa 5 hadi 7. Kumbukumbu ya Torati sura 6 mstari wa 5 hadi 7 inasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, wewe hasa, na kwa roho yako yote, na kwa nguvu zako zote, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Nao wafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo, na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Haya maneno ya Mungu, haya maneno, usiibe, usiue, usizini, usitamani, usilale na mtu mwingine bila ridhaa ya Mungu, bila ridhaa ya wazazi. Haya maneno haya ni ya muhimu sana. Hebu yashike vizuri. Wewe unaziita sheria, lakini wakati huu ni wakati wa neema. Sasa wakati wa neema, anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Agano Jipya ndivyo linavyosema katika Marko sura ya 12 mstari wa 30 hadi 34. Ndivyo inavyosema. Yesu alisema mwenyewe hayo maneno. Mpende Bwana Mungu wako kwa roho yako, kwa moyo wako wote, roho yako yote, nguvu zako zote na akili zako zote. Maana yake kila kitu kimpende Mungu. Haya maneno uyahifadhi ndani ya watoto wako. Watoto wako wanapokwenda kanisani wapewe sadaka, wapewe shukurani, wapewe za maafa, wapewe hata za michango. Hao watoto wakikua, kesho watakuwa baraka kwako. Uliwazoeza kutoa na watakuwa ni watoaji wazuri. Nashukuru sana kwa watu wa Mgenteta, Dar es Salaam hapa. Watoto wenu mnawapa hela nzuri, wanakuja wanamtolea Mungu. Mungu aendelee kuwabariki. Na nyinyi watu wengine, wazazi wengine wa pande zingine zote, fanyeni hivyo. Wapeni watoto hela hata nyekundu, wapeni hizo nyekundu 10,000, 5,000, 2,000, 1,000, wapeni. Acheni kuwapa 50 50, zimepitwa na wakati. Acheni kuwapa 100 100. Wape 100 kama huna nyingine, lakini kama unazo wape hata noti 500, wape 1,000, wape 2,000, wape 5,000, wape 10,000, wape watoto. Utakuja kuyaona baadaye. Wao hata ukianza kumtolea Mungu wataanza na hela kubwa kubwa. Wakati sisi tunaanza kutoa mtolea Mungu, watu walisema tunajipendekeza, lakini hii yameenda yameenda. Kama tusingejua mapema tukajipendekeza mapema kwa Yesu, leo yangekuwa magumu, tusingeweza kujenga makanisa haya tunayoabudia sasa. Maana huko hapakuwa na watu wanaojenga, bali sisi tulianza wenyewe kujenga na ndio watu wengine wakatufuata kujenga. Kwa hiyo sasa, kwa sababu ya utoaji wetu tulifundishwa toka tungali watoto, ndio maana tunaendelea kufanya kazi. Na wewe wafundishe watoto wako kutoa angali watoto, wafundishe watoto wako kumtii Kristo angali watoto, wafundishe watoto wako kuheshimu Mungu angali watoto, wafundishe watoto wako kuminua Kristo katika maneno yao, mambo yao, vitu vyao vyote waweke mbele za Bwana, nao watakuwa baraka kwako. Timotheo wa kwanza 4:6 Biblia inasema, Timotheo, waraka wa Paulo kwa Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 6. Kuna kitu kinasema pale. Sura ya 4 mstari wa 6. Biblia inasema, wakumbushe ndugu mambo hayo, nawe utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu na mzoefu wa maneno ya imani na mafundisho mazuri yale uliyoyafuata. Yale uliyoyafuata wakumbushe, wafundishe, waelekeze watoto, nao watafurahi. Timotheo wa pili 3:15. Kuna jambo lingine pale naweza kukumbusha pia la muhimu sana. Tusijimbikizie wenyewe tukadhani ni ya kwetu tu, hata kwa watoto wetu. Na kuwa tayari tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda tendo jema. Wafundishe watoto kwa mapumzi yoyote ya neno la Mungu linaweza kufanya kazi mahali popote na wakati wowote. Tuwafundishe, mimi niwafundishe, wewe wafundishe. Tukikutana pamoja na watoto wako, basi watoto wetu watakuwa bora zaidi katika maandiko matakatifu na watamjua Mungu wa kweli ambaye ni Mungu sahihi. Elo, watie moyo wadumu katika maisha ya maombi. Matendo ya Mitume 6:4 kama.